Namna moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kuwa huku Kenya inapoungana na ulimwengu kuadhimisha siku 16 za kupigana dhidi ya dhulma za kijinsia, serikali kupitia kwa machifu na manaibu wao wametakiwa kuhakikisha wale ambao wanadhulumiwa wanapata haki. Nampisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo.
Akizungumza katika afisi za Chifu Shieywe Kakamega ya Kati, mkurugenzi na mwanzilishi wa shirika la Ubuntu Vision nchini Kenya, Violet Auma, amesema kuwa dhuluma ya jinsia imekuwa katika kiwango hatari na kuwataka wadau kuungana na kupiga vita dhuluma hizo.
Hatustahili kuwa tunaangalia hizi siku 16 ndo tunaanza kukumbuka kuna dhulma za kijinsia hapa nchini Kenya na kwa watu kwa ujumla ulimwenguni. Tunastahili kuwa tunaangazia na tunakemea ili swala la dhulma za kijinsia kila mahali na kila sehemu na kila wakati, sio tu kwamba huu wakati wa siku 16, but kuanzia Januari mpaka Disemba tu tukikemea hivi visa. Dhulma za kijinsia tunavyozungumzia si wanawake pekee yao, pia wanaume wanadhulumiwa. Kuna kisa ambacho mwanamume ambaye ni mlemavu huko Vihiga, bibi alimchapa na alishikana na sister yake akamchapa, wakamfunga mdomo, wakamuumiza, wakamwacha hapo ili akufe sijui.
Amesema kuwa idadi ya akina mama ndiyo iko juu ikilinganishwa na ile ya jinsia ya kiume, huku akiwataka akina mama na watoto wasichana kutonyamazia dhuluma ambazo wanakumbana nazo, bali waweze kuripoti kwa vyombo vya usalama ili wahusika waweze kukamatwa na kushtakiwa.
Na kina mama mara nyingi najua kwamba mtu anasema nataka kulinda ndoa yangu, nataka oh, unajua sasa kwa Kiluhya wanasemaga walamba ramaria. Sina sasa mimi nitatoka hapa niende kwa nani, nitaolewa na nani, mimi ni mzee sasa. Wewe ni mrembo by the way, ni 16, okay? So usikalie ama usinyamaze wakati unadhulumiwa. Zungumza. Chifu ako hapa, nafikiri ofisi yake iko open. Enda kwa chifu, mwambie chifu hii na hii imefanyika. Na ni muhimu sana. Na watoto wetu pia, dhulma za kijinsia tukizungumzia pia tunazungumzia watoto wetu ambao wanapachikwa mimba za mapema. Tulinde watoto wetu.
Wakati huo huo, mkurugenzi huyo ameitaka serikali kuhakikisha kuwa wale ambao wamehitimu umri wa miaka hitajika kupata msaada kutoka kwa serikali wanasajiliwa na kupata huduma huo karibu nao.
Wale watu ambao hawajiwezi kabisa ni wengi sana huko mashinani. Na hizi pesa za wazee. Kuna story ambayo nilifanya huko Khwisero. Kuna watu wanahitaji kabisa. Chief sijui, lakini najua hapa Lurambi maybe hakuna hiyo maneno. Watu huko wanahitaji kabisa, lakini unapata kwamba wamewekwa kando kidogo.
Naye chifu wa eneo hilo Philip Chunge akahimiza wakazi kukumbatia mpango wa serikali wa afya kwa wote kwa kujisajili kwa bima ya SHIF.
Kila mmoja lazima kusajili. Why? Saa ile tunakuwa wagonjwa, tunakuwa na maharambee mingi kwa WhatsApp na michango mingi, na saa ingine uwezo ni kidogo, na hiyo matibabu inatakikana. Kwa hivyo everybody must register, na tutafuata ile masharti ambayo inatakikana kuregister ili tukiwa wagonjwa tupate huduma kwa saa.
Shirika hili limetoa pia msaada wa chakula kwa wajane pamoja na watu wanaoishi na changamoto za ulemavu.
Na tunashukuru shirika hii ya Ubuntu Vision kututembelea siku ya leo na kutuletea Christmas.
Kama kuna shughuli yoyote ambayo inataka kufanyika wahusishe administration. Naona administration haiko biased, lakini wakati inaenda kwa county unapata kuna wale tu groups zingine zenye zinajifanya huko zinaenda zinachukua hizo vitu.
Nikiripotia habari za TVMagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.